La kwanza kwa ndugu zetu wafanyabiashara wa Pemba, yale mengine ya kitaalamu yameshazungumzwa, niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara wa Pemba, kazi hii ambayo imefanyika ni kazi kubwa ambayo imefanywa na rais wetu na serikali yetu ya awamu ya 8. Tumeambiwa hapa makontena kutoka nchini China hadi kufika Pemba yatachukua almost siku 25 tu. Makontena kutoka Dubai hadi kufika Pemba yatachukua kati ya siku 8 hadi siku 10. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, najua moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linakukera sana ni suala la namna ya ndugu zetu na sisi watu ambao tuko Pemba, bei za bidhaa. Makontena yalikuwa yanalazimika pale Unguja, bandari ya Malindi, Mheshimiwa, yalifika kukaa siku 40. Meli imefika pale inakaa siku 40 haijapata ukuta. Ukaanza utaratibu wa kutafuta namna nyingine. Umefungua bandari yetu ya Fumba, inatusaidia sana, tunakushukuru sana. Leo umekuja kutuzindulia bandari yetu ya Mkoani, Mheshimiwa, meli hii ya kwanza, na historia hii umeiweka wewe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na hii itaendelea kubaki milele na milele kwa vizazi vyetu. Naomba tupige makofi mengi kwa rais wetu. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, najua wenzetu wamekosa hoja. Tulipoanza kufanya jambo kama hili linalofanana na hili kwa airport ya Zanzibar, walisema airport imeuzwa. Tukenda kwenye bandari ya Malindi wakasema bandari imeuzwa, na hii ya Pemba leo watasema bandari imeuzwa. Bandari hii haijauzwa. Kinachoangaliwa na Mheshimiwa Rais ni ufanisi wa kupata tija ya kupata kipato zaidi na huduma bora kwa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo naomba sana ndugu zetu wale ambao tunakaa kwenye vile vijiwe, tunakaa kwenye maskani zetu, tunakaa kwenye maeneo yetu, tufahamu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuleta ufanisi na kazi itafanyika kwa haraka sana, na wenzetu wa Fumba Port wanafanya kazi nzuri. Wamesema meli ikifika hapa siku moja watafanya kazi ya kutoa makontena. Hii ni hatua kubwa Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana sana sana. Watasema hawa umewashika pabaya. Hoja zilikuwa tatu, zimemaliza. Dr. Khalid amezieleza hapa, na hii Mheshimiwa, leo unakwenda kusimenti ile kauli yako ya kutaka kuifungua Pemba, na sisi tunakuahidi Mheshimiwa, sisi wa Pemba, na niwaombe ndugu zangu wa Pemba wenzangu, tu focus kwenye maendeleo, tuache maneno haya ya mitaani, maneno ambayo hayana tija. Maneno yale Mheshimiwa yanageuka kama kuwa mkia wa mbuzi. Ule mkia haumfai mwenyewe kwa kupunga wadudu, wala haumfai yule anayechunga mbuzi. Kwa hiyo maneno hayo ni maneno ya mtaani, tuache. Tu focus. Dr. Mwinyi amekusudia kuifungua Pemba, bandari hali ndio hii, airport Dr. Khalid ameshaeleza, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba tuunge mkono juhudi hizi, tukiwa sote tunaotoka kisiwa cha Pemba tunaheshimu na tunampongeza Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa ya maendeleo anayoifanya. Mheshimiwa, nimalize siri ya mwisho ambayo ameifanya jioni ya jana. Wanawalaumu wazee kwamba vijana wote sasa wanakuja CCM. Vijana sio wanakuja CCM, vijana wanakuja kwa sababu ya maendeleo ya Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Vijana mpo? Wazee mpo? Uzi ni huo huo mpaka 25.